Na mtazamaji, tukiachana hayo ni kwamba wakazi wa eneo la Cheptir, kaunti ya Kericho, wanaishi kwa hofu kutokana na uvamizi wa ndovu ambao wameharibu mimea mashambani mwao. Kulingana nao, ndovu hao huvamia usiku na huenda wakasababisha maafa iwapo hawatathibitiwa.
Ndovu hawa wamekuwa jinamizi kwa wakazi wa kijiji cha Cheptir huko Kipkelion Mashariki, kaunti ya Kericho. Ndovu hao ambao hutoka kwa msitu unaopakana na kijiji hiki wa Mau huvamia makazi na mashamba na kuharibu mimea.
Nimepanda hii cabbage 1 acre. Hii 1 acre iko na 10,000 seedlings na gharama ya karibu 500,000, naona hasara. Na hiyo ndovu imetuhangaisha sana.
Ni kama ndovu walitumwa, ni kama waliletwa katika hii forest yetu. Maana ndovu yenye tulikuwa nao mbeleni, saa hizi wangekuwa wameenda, lakini hawa hatujui ni ndovu yenye aliletwa mahali hapa, walitumwa watu waangamize, walitumwa watufungulie njaa, hatujajua.
Wakazi hao ambao wameishi kukadiria hasara kubwa wanalitaka shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kuwadhibiti ndovu hao kwa kuweka ua kwenye msitu wa Mau.
Hatuna usingizi, hatulali, maana ndovu wanatembea kila mara. Unastukia wako kwa mlango yako, unastukia penye hata uwezi ukakawia mahali ifike saa 1 usiku, hautakuwa na amani. Pia hakuna vile.
Fence, live fence.
Mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot amewaahidi wakazi kuwa atawasilisha malalamiko yao bungeni na kushinikiza walipwe fidia. Mary Mwoki, Runinga.